Familia ya Mungu, fundisho la leo kichwa chake ni tumaini lisilo kufa. Tumaini lisilo kufa, kwa Kiingereza the Undying Hope. Ni Steve Mbugua Thoithi tokea jimbo kuu la Mombasa. Tumekuwa tunatembea pamoja kila wiki kwenye mafundisho haya. Nimetoa shuhuda zangu jinsi nimeteseka miaka 17, nilivyougua, madaktari Kenya nzima wakashindwa, nikawachwa nife, na jinsi Mungu wa huruma huyu Kristu alivyoninyanyua toka pale, akaniponya, akanipa tena tumaini hili la maisha. Leo naomba, najiombea mwenyewe na kuombea Mungu atuongezee neema hii ili tuwe na tumaini lisilokufa. Sio matumaini ya mambo madogo madogo tu, bali tumaini la milele. Wiki kadhaa zimepita tulizungumzia kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, baptism in the Holy Spirit. Na wiki jana tukazungumzia kuhusu Mungu asiyepimika, Mungu ambaye hana kipimo. Na kama kweli huyu Mungu ndio Mungu wako na Mungu wangu, Mungu ambaye hana kipimo, na tumebatizwa kweli kwa Roho wake Mtakatifu, basi itakuwa na tumaini ambalo halina mwisho, tumaini ambalo halifi, lipo pale pale. Hata mambo ya magumu, kuwe na COVID, kuwe na shida aina gani, tuwe na kansa au tugue ugonjwa ya gani yote, hatutapoteza matumaini kwa sababu tuna Mungu asiyeshindwa. Hatufi moyo, hatufi moyo kabisa, kwa maana tuna tumaini lisilo kufa. Pointi ya kwanza ambayo nataka kuzungumzia leo ni kwamba kwa nini tuwe na tumaini ambalo halifi? Kwa sababu Kristu alishinda yote, pamoja na dhambi na mauti, alishinda yote. Kristu anatufanya tuwe na tumaini ile ambalo ni la kipekee, kwa sababu yeye aliacha mbingu akashuka duniani, akachukua mwili, tukamtukana, tukampiga makofi, tukamtesa, akavumilia yote, kwa sababu ilikuwa lazima akuokoe na niokoe mimi. Mwisho wa safari tukamuua. Tulipomuua tukadhani, au shetani akadhani ya kwamba ameshinda. Alipokufa akashinda dhambi, alipofufuka akashinda mauti. Asa mimi na wewe kama Mkristo tuna tumaini la uzima wa milele kwa sababu Mungu wetu Kristo mfalme alikufa na akafufuka. Kwa hivyo tuna uhakika wa uzima wa milele. Alikwenda kutuandalia makao, makao ya milele ambayo anasubiri mimi na wewe, na ndio maana hatufi moyo. Ndio maana tuna tumaini kubwa mno, si ya kawaida tu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 55 hadi 58, neno la Mungu linatuambia, linauliza, kifo wapi makali yako? Kifo wapi nguvu yako? Kifo hakina nguvu tena, kwa sababu Kristo alishinda kifo, nguvu zake zimekwisha. Kifo hakina makali tena kwa maisha yangu na maisha yako, kama sisi tutakuwa Kristo kweli walio ndani yake Kristo. Mstari wa 56 unatuambia kifo kinapata makali yake au nguvu yake kwa dhambi, naye dhambi inapata nguvu yake kwa sheria. Asa Kristo amekufa, ametupa neema ya kushinda dhambi. Kwa hivyo ametupa neema ya kuweza kushinda kifo, kwa maana makali yake yanatokana na dhambi. So mimi na wewe tukiishi kwenye neema hizi za Kristo, tutakuwa tumeshinda dhambi na mauti. Kifo kitakuwa hakina nguvu tena juu yako na juu yangu. Kitakuwa hakina makali tena kwa maisha yetu. Kifo, wapi nguvu yako? Ndio maana Paulo anasema Mkristo wa kweli haishi chini ya sheria, anaishi chini ya neema. Haishi chini ya sheria, anaishi chini ya neema. Kwa sababu gani? Aliyepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, anayemkubalia Kristo aishi ndani yake, anayezaa matunda ya Roho Mtakatifu, hakuna sheria inaweza kukamata hata kidogo. Hakuna sheria inaweza kufunga. Kama unazaa matunda ya upendo, unyenyekevu, utii, utu wema, uaminifu, kiasi, sheria gani itakukamata? Hakuna sheria, si hapa Kenya, sio Tanzania, sio Amerika, sio China, Wala sio sheria yote ya hapa duniani wala ya mbinguni ambayo itakufunga kama unazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Tunatawaliwa na neema ya Mungu. Tukubalie neema ya Mungu ifanye kazi ndani yetu, ili hakuna sheria ambayo inaweza tufunga. Ndio maana mstari wa 57 unasema, tunamshukuru Mungu aliyetupa ushindi kupitia kwake Kristo, kwa maana alikufa akashinda dhambi, akafufuka akashinda mauti, na sisi ni washindi ndani yake Kristo mfalme. 58, Mungu anatutia moyo. Anasema, basi ndugu zangu na dada zangu, tusimame imara katika kazi ya Mungu, tuweke bidii katika kazi ya Mungu, kwa sababu hakuna lolote tunalofanya shambani mwa Bwana kwenye kazi ya Mungu ambaye litapotea bure. Mungu ananipa matumaini, Mungu anakupa matumaini. Mungu anataka tuweke bidii kwa kazi yake. Mungu anataka tuhubiri wakati ambao ni mwema, wakati ni mzuri, mambo yako sawa sawa, na wakati mambo ambayo si tambarare. Mungu anataka tuhubiri nyakati zote. Anasema tutie bidii kwa maana hakuna kitakachopotea. Kila bidii unaweka kwenye kazi ya Mungu, Mungu anatulipa na njia nyingi. Kuna tumaini la matumaini, kuna uzima wa milele. Hapa duniani atatulisha na uzima wa milele unasubiri. Pointi ya pili inasema tumaini la matumaini na nguvu ile kuu mno. Tumaini la matumaini na nguvu ile kuu mno. Tayari nimeguzia tumaini na nitaendelea kuguzia tumaini ambalo la kipekee. Si tumaini ya kawaida tu, si kutumainia pesa, vitu, si kutumainia magari, ndege, si kutumainia vitu vya dunia, mbali kuna tumaini kubwa zaidi, tumaini la matumaini. Ukisoma Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20, 18 utaona hili tumaini. Paulo kwenye barua hii anasema, namuomba Bwana afungue macho ya moyoni mwenu. Tafsiri nyingine anasema macho ya akili, nyingine anasema macho ya moyoni. Kumbe kuna macho ya kawaida ambayo tunayaona na kuna macho ya moyoni. Na leo Paulo anatuombea na mimi najiombea na kuombea wewe pia, tufunguliwe macho, sio haya ya nje, mbali macho ya rohoni. Hayo macho ya ndani yafunguliwe ili tupate kuona sawasawa, tuweze kuona mwanga wake na tuelewe hili tumaini ambalo Kristo ametuitia. Sio yale matumaini mengine, hili tumaini ambalo Kristo ametuitia na utajiri wake, utajiri huu ambao Kristo ametuitia tukiwa ndani yake. Hili tumaini lipi? Msikilizaji wangu, leo hii korona ikinisukuma sana, niwe sina hela kabisa, hata hela ya kulipia nyumba yangu. Kwa mfano, niwe nyumba sijalipia shilingi 10,000 ya Kenya, ni kama dola 100 tu, na niwe wale auctioneers wale wanakuja kuuza mali ya mtu, amesema anakuja kesho kutoa vitu vyangu wauze na wafunge nyumba kabisa, sina tumaini, maisha yamekaa magumu. Alafu nikumbuke rafiki yangu moja, nikupigie simu kwambia, ndugu yangu na shida hii, shilingi 10,000 ya Kenya tu, kesho nyumba yangu inafungwa, mali yangu inauzwa, nisaidie. Alafu kaniambia kwenye simu, ndugu yangu, si pole sana, naomba uje unione kesho asubuhi. Hilo peke yake linatosha nianze kuwa na raha kwa maisha. Haujaniambia utanipa hela, umeniambia nije nikuone asubuhi, lakini ninatumaini ya kwamba nikija kwako kesho asubuhi nitapata kitu. Lile tumaini litanipa nguvu ya kuishi leo. Jamani, tumaini lina nguvu. Ndio maana kwenye kitabu kile changu cha kwanza Solace in Sorrow nasema, if you lose hope you die. Ukipoteza matumaini na kufa. Sasa hapa siongei kuhusu matumaini ya vitu vidogo vidogo ya 10,000. Naongea kuhusu tumaini kubwa zaidi kuliko 10,000. 10,000 pekee itanitia moyo niweze kukaa na raha leo, kwa ajili natumainia kesho tapata 10,000. Sijaipata bado, lakini nina matumaini, hope. Je, leo hii rais wa nchi yako akwambia ameona magumu unayopitia, ameona jinsi corona ambavyo imekupush, imekusukuma kweli kweli, akakupa cheti, check ya Benki Kuu ya Taifa. Ile check unajua kwamba haiwezi ikafeli kwa sababu ni ya Benki Kuu ya Taifa.
Hata rais aliyopo akiondoka mwingine aje, ile cheki iko sawa. Akupatie cheki kabisa, ameandika jina lako, imewekwa zile sahihi sawa, lakini ukiangalia tarehe inasoma tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, mwaka ujao Disemba 31. Kweli kabisa cheki iko pale. Una uhakika kabisa hii cheki haitafeli. Mwaka ujao cheki imeandikwa milioni 100 ya Kenya au dola milioni 1. Mwaka ujao unajua utakuwa milionea, milioni 100 ya Kenya utakuwa nayo. Je, utaanza kufurahi sasa au utasubiri mwaka ujao ndio uanze kufurahi? Hili ni swali ambalo nimeuliza mara nyingi wakati nafundisha. Na mara nyingi wasikilizaji wangu wananiambia, hata bila kuniambia naanza kuona tabasamu kwenye nyuso zao. Milioni 100 milionea mwaka ujao. Alafu napenda kuwauliza mara nyingi na kuuliza leo, kama unangojea milioni 100 mwaka ujao Disemba 31, shida zikija hapa katikati utafanyaje? Ukipata njaa ya wiki moja hamna chakula utafanyaje? Wengi uniambia ya kwamba watavumilia kwa sababu mwaka ujao ni milionea. Utavumilia shida za sasa ukijua kwamba kuna tumaini kubwa mbele. Asa je, ukiambiwa utapewa hela nyingi zaidi kuliko hizo, ukipewa kitu kikubwa zaidi kuliko hicho, jamani, hautavumilia zaidi? Anayekupa hicho kitu kikubwa kuliko milioni 100, hautafuata na kutia anachokwambia? Lolote analokuambia utatii, ukijua mwaka ujao milionea, mwaka ujao shida hamna tena. Asa Mungu wetu anatupa zaidi ya milioni 100. Mungu wetu anatupa kitu kikubwa zaidi kuliko hayo yote. Kuna stori moja ya tajiri mmoja. Huu tajiri alikuwa na hela nyingi na mali nyingi mno. Lakini siku moja Mungu akamjulisha kwamba kesho nakufa. Tajiri akawaza, akawazua. Akamwomba Mungu akamwambia, jamani Mungu, naomba pamoja kesho naniita, kesho nakufa, naomba tu unikubalie nije na briefcase moja peke yake, briefcase moja peke yake. Mungu akamuuliza, jamani, una mali nyingi, utabeba nini, uache nini? Akamwambia, jamani, naomba tu briefcase moja peke yake. Mungu akamwambia sawa, kesho uje na briefcase moja peke yake. Jamaa akaanza akajiuliza, mali zangu ni nyingi, hazitoshei kwenye briefcase. Hela zangu ni nyingi, hazitoshei kwenye briefcase. Nitabeba nini? Akaangalia akaona duniani kilicho cha thamani kubwa sana duniani, akaona ni dhahabu. Akachukua zile dhahabu akazipanga kwenye briefcase yake vizuri, zikajaa vizuri. Akabeba briefcase yake kesho yake. Kufika kule mbinguni ampata Petro pale mlangoni, ako na funguo. Petro anamuuliza, jina lako nani? Anamwambia jina. Anaangalia kwenye listi yake, anaona jina lake lipo. Petro anamwambia, ah, sawa. Akamuuliza, lakini mbona umekuja na mizigo? Akamwambia, mimi jana nimeongea na Mungu, nimeomba ruhusa kabisa. Nikaambia nipe ruhusa nibebe briefcase moja peke yake, na ndio hii nimebeba leo. Petro akamwambia, nini hiki cha muhimu ambacho unabeba toka duniani unaleta mbinguni? Jamaa akafungua. Petro akaanguka kicheko. Akacheka kweli kweli. Yule tajiri akawa anamshangaa, kwa nini Petro ananicheka? Kwa nini unanicheka jamani? Petro akamwambia, Akamfungulia mlango kidogo aone mbingu iko namna gani. Yule tajiri alishangaa. Akaona kule mbinguni barabara ni za dhahabu. Kwa hivyo alichobeba, amebeba barabara, unachokanyagia ndio amebeba kule toka kule duniani. Yaani ni kwamba kile unaona ni cha thamani zaidi hapa duniani ndio hata kule mbinguni hakina thamani kabisa. Hauhitaji hata hiyo dhahabu kule mbinguni. Barabara za dhahabu, Biblia yatuambia. Tutapewa miili ambayo haiugui. Hauhitaji kwenda hospitalini ukaambia jamani, munitibu, nitakuja kulipa mwaka ujao kwa maana mimi ni milionea. Hivyo ndio wengi wananiambia akiugua, akiwa mwaka ujao ana milioni 100, tena waambie jamani, munitibu, msijali nitalipa mwaka ujao, mimi ni milionea. Hauhitaji, kwa sababu ile miili itapokea pale mbinguni ni miili ambayo haiugui. Tena ni ya milele, si ya muda. Lile tumaini ni kubwa zaidi kuliko haya matumaini madogo madogo. Vitu vya dunia ni muhimu kweli, sikatai. Tunahitaji hela ili tuweze kupata chakula.
Nahitaji hela watoto wetu wasome, lakini kuna tumaini kubwa zaidi kuliko hela la vitu vya duniani. Tumaini la matumaini. Pamoja na hii tumaini la matumaini, pia Wakristo wale ambao tuko ndani ya Kristo, kuna nguvu ile kuu mno. Hii nguvu naipenda sana. Matendo ya Mitume 1:8, Mungu alituambia Kristo amesema atakaposhukieni Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Ndio hii nguvu ambaye Waefeso anazungumzia. Natamani leo uelewe ni nguvu kiasi gani. Ndio tutamani kuwa Wakristo kweli, tutamani ubatizo wa Roho Mtakatifu ili tupokee hii nguvu ambayo Mungu anatamka hapa. Tumaini la matumaini na ile nguvu kuu mno. Waefeso hiyo 1:19 na 20 anasema tupate kuelewa ile nguvu iliyo kuu mno ambayo inafanya kazi ndani yetu sisi tunaoamini. Wale wanaoamini Kristo, ile nguvu inayofanya kazi ndani yetu ni ile nguvu ambayo ni kuu, yani hakuna nguvu nyingine juu ya hiyo. Hata waabudu shetani hawaoni hiyo. Ndio maana tukiwa ndani ya Kristo hatuogopi yoyote, kwa maana tuna nguvu ile iliyo kuu kabisa. Mungu anasema nguvu hiyo inayofanya kazi ndani mwetu ambayo tunaamini ni sawasawa na ile nguvu kuu mno aliyemfufua naye Mungu Baba akamfufua naye Kristo kutoka wafu. Ile nguvu ambayo Mungu alimfufua naye Kristo kutoka wafu, akamuinua akamweka mkono wake wa kulia kule mbinguni, anasema hiyo ndio nguvu ambayo inafanya kazi ndani ya wale wanaoamini. Ndani yako wewe na mimi, kama tuamini Mungu kwa roho na kweli. Jamani, hebu tafakari hiyo nguvu. Wewe fikiria, Yesu ameshuka duniani, ameacha vyote mbinguni, amechukua mwili, tumemtukana ajifanya mwana wa Mungu, tumempiga, tumemtesa, mwishowe tumemuua. Yesu yuko kaburini. Na alishatamka, Mungu ametamka kwamba siku ya tatu atafufuka. Hajai danganya, hawezi danganya. Sasa tumemuua, yuko kaburini. Shetani anasherekea, anadhani ameshinda. Ndio maana tunaimba alipomuua Yesu walidhani wameshinda, shetani na baraka wake, lakini kumbe ndio injili inasonga mbele. Yesu yuko karibu kaburini, siku ya kwanza imepita. Yuko kaburini, siku ya pili imepita. Siku ya tatu imefika. Saa imefika. Dakika imefika. Sekunde imefika ambaye lazima afufuke. Mungu Baba yuko kwenye kiti chake cha enzi mbinguni, ametulia. Yesu yuko duniani kaburini, mwili. Baba hakuja akaambia mwanangu amka. Baba hakusema kule, hakusema mwanangu amka. Biblia inatuambia nguvu ilimtoka Baba. Hiyo nguvu iliyomtoka Baba ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu anasema ile nguvu iliyomtoka Baba, Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, hiyo nguvu iliyotoka ikashuka duniani, ikaingia kwenye kaburi, ikaingia kwenye mwili wa Kristo, akanyanyuka, akafufuliwa. Anasema hiyo nguvu ndio ile nguvu inayofanya kazi ndani ya wale wanaoamini. Nguvu ambayo Mungu amemfufua naye Yesu ndio ile nguvu ambayo tunapokea tukiamini. Sasa jamani, tukiwa na hiyo nguvu na tunatumaini la matumaini, tuna hakika uzima wa milele, mbona tuogope hapa duniani? Mbona tufe moyo kwa ajili ya magonjwa madogo madogo, sababu na kansa? Mbona korona itutishe ambaye ni ya muda tu? Mungu ataiondoa hivi karibuni, atatupa njia ya kushinda, kama vile malaria, kutakuwa na dawa hivi karibuni. Huyu Mungu hashindwi. Ndio maana pointi yangu ya tatu na ya mwisho leo inasema hatufi moyo. Akina nani hawafi moyo? Wale ambao wanamtumainia Kristo. Wiki chache zilizopita nilizungumzia Korinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 15 hadi 17. Yesu anasema alikufa kwa ajili ya watu wote, ili wanaoishi wasiishi kwa ajili yao tena, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Wanaoishi ni akina nani? Wale ambao wako ndani ya Kristo, Kristo yuko ndani yao. Hatufi moyo. Na hakuna lolote au chochote kitakachotutenganisha na pendo lake Kristo. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Hamna. Sio fedha, sio urembo, Sio taska, sio nyama choma, sio magari, hamna lolote litakalotenganisha na upendo wake Kristo. Paulo anatuambia kwa Warumi ile sura ya 8 mstari wa 37 hadi 39, tumepokea ushindi kupitia Kristo. Na ushindi huu tuliopokea na hili pendo, hakuna lolote litakalotenganisha na Kristo na upendo wake. Anasema sio kifo, sio ulimwengu wa sasa, sio ulimwengu wa baadaye, hata sio malaika au kiumbe chochote duniani, sio pesa, sio magari, sio mashamba, hata sio ndege. Hamna lolote litakalotenganisha na upendo wake Kristo. Na ndio maana hatufi moyo, kwa sababu tuna tumaini kubwa zaidi kuliko pesa, kuliko vitu vya duniani. Jamani, leo hii tumeweka tumaini zetu kwenye mambo ya duniani. Ndio maana hata mtoto wako leo akichelewa kuamka kwenda shuleni leo utampiga. Unachapa sawa sawa, unamwambia jamani, lazima uamke, kwa maana shuleni ni muhimu, madigrii ni muhimu sana. Lazima amke aende, lakini Jumapili alale kidogo, ataamua mwenyewe. Kwa maana ya Mungu si muhimu sana, madigrii ni muhimu sana. Hebu tuangalie mahali tumeweka tumaini letu. Haya madigrii ni ya muda tu, lakini tuna tumaini ambalo haliishi, halifi, halina mwisho, ni la milele. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 16 hadi 18. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo hatufi moyo. We do not become discouraged. Hatufi akina nani? Wale wanaoishi ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yao. Wale ambao kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wale ambao hawaishi kwa ajili yao bali kwa ajili ya Kristo. Wale ambao wameungana na Kristo wamekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, viumbe vipya. Hatufi moyo. Biblia inaendelea kusema, ingawaje maumbile yetu ya nje yataoza, ndani tunafanywa wapya siku baada ya siku. Hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, hata kama mwili huu utaoza, hata kama una kansa na unaoza, huyu mtu wa nje ndiye anaoza, lakini Biblia inasema kule ndani tufanywe wapya siku baada ya siku. Ndio neno linavyotuambia. Inasema hizi shida ambazo tunapitia ni za muda, tena ni kidogo. Hakuna kitu ambacho ni cha milele hapa duniani. Hata corona si ya milele. Hivi karibuni nimesema takuwa na madawa, itakuwa kama malaria tu. Tena hospitalini natibiwa. Corona itapita. Haya mambo ndio maana Mungu anasema ile shida unayo ni ya muda, tena ni kidogo. Anasema hiyo shida ambayo ni kidogo ifanye tubadilike ndani siku baada ya siku, itupatie tumaini ambalo ni la milele. Ilete kitu kizuri zaidi kuliko hiyo shida ambayo unapitia. Tumaini kubwa zaidi ambalo tunajua kabisa talipokea, kwa maana tunayemuenzi, tunayemfuata, tunayemuiga, tunayemwamini alishinda kifo na mauti, yuko mbinguni, hata si tena alienda kutengenezea makao ya milele. Mstari wa 18 unasema ni kwa sababu hatuweki macho yetu, hatuangalii mambo yanayoonekana, bali tunaangalia yale yasiyoonekana, kwa sababu yanayoonekana ni ya muda, yasiyoonekana ni ya milele. Haleluya. Hatuangalii vitu ambavyo vinaonekana, ndio maana hatufi moyo. Lakini kama unaangalia vinavyoonekana utakufa moyo kila siku. Kama unaangalia magari, pesa, madigrii, haya mambo ya hapa ya urembo, jamani, utakuwa unavunjika moyo kila siku. Haya mambo nimesema ni muhimu, lakini tunatazamia zaidi mambo yasiyoonekana. Biblia inasema yanayoonekana ni ya muda. Chochote ndugu yangu, dada yangu, unachoona na macho haya ya nje ni cha muda. Ndio maana leo tuombe Mungu afungue macho yetu ya ndani, kwa sababu macho ya ndani yakifunguliwa utaona vile ambavyo ni vya milele. Mwili huu unaona leo, huu wa Steve, wa muda. Urembo wako, uzuri wako wa muda. Gari yako, nyumba yako nzuri ya muda. Hata kama uko na private jet ya muda. Mapesa uliye naye ya muda. Masomo yako, madigrii ya muda.
Ndio maana Biblia inatuambia tusitazamie zaidi haya mambo, ni muhimu, lakini tusiangalie zaidi, tutazamie zaidi yale yasiyoonekana, nafsi na roho ambaye inaishi milele. Wewe leo hii ukipewa uchague ya muda ya milele, utachagua gani? Naamini tufungulie macho ya ndani, tutachagua ya milele. Lakini vitu ambavyo vinafanya tufe moyo ni vitu vya sasa, vitu vya kesho, vitu vya wiki ijayo, lakini hatuangalii ile ya milele, tumaini ambalo ni kubwa zaidi, zaidi ya milioni 100. Hakuna kuugua, barabara za dhahabu. Mungu atufungue macho ya ndani tupate kuona sawa sawa. Na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa tajiri sana, huyu jamaa alikuwa na shamba lake kubwa. Kwenye shamba lake alikuwa na simba wake, simba. Alikuwa na chui wake, alikuwa na swala wake na wanyama wengine wengi kwenye shamba lake. Huyu jamaa alikuwa na hela nyingi, aliishi maisha ya juu sana kwa mtazamo wa kidunia. Lakini wakati mmoja akitaka kuona mchezo, haendi kuona mpira wa Manchester na Arsenal. Haendi kuona Barcelona na Real. Yaani yeye alikuwa juu ya hiyo. Au ni mambo madogo tu. Akitaka mchezo afurahi, anafungulia swala moja, anafungulia chui moja, ambia fuata. Anakaa anakunywa bia yake sasa. Maisha hapa duniani anajienjoy, ana mapesa. Lakini siku moja alikufa. Swali kwako na kwangu ni, alibeba simba wangapi? Hakubeba hata moja. Wale simba bado wako kwenye ile shamba. Ile shamba sasa hivi watoto wake ndio wanalilinda, ndio wanatawala. Na pia siku moja watakufa, watawacha. Siku moja wewe na mimi nitakufa. Hata nguo niliyovaa nitawacha. Hata huo mwili wako mrembo hautabeba. Hivi vitu ni vya muda. Ndio maana Yesu wakati mmoja anapeana, anasema maisha, anaeleza maisha ni nini. Na anawaambia msiwe na tamaa ya vitu vya dunia, kwa maana maisha ya mwanadamu hayategemei wingi wa mali. Haijalishi na hela ngapi, haijalishi na degree ngapi, utupu bila Mungu. Haijalishi na ndege yako private jet, kama hatuna Mungu ni bure, kwa sababu haya yatapita, ni ya muda tu. Tutafute yale ya milele. Na leo tuombe Mungu atuhurumie kama tuliweka matumaini yetu kwa yale ya muda, tukasahau ile muhimu zaidi ya milele. Tumwombe leo atusamehe, atuhurumie. Nakumbuka Vice President mmoja wa kitambo wa Kenya, mdogo wake rais, wakati mmoja yuko kwenye ndege, amebeba mapesa, hela nyingi. Kwenye maboksi amebeba hela. Anaenda kwenye kanisa la Katoliki kwanza. Kulikuwa na mchango, fundraising. Yaani huwa anapiga picha na imaji wale Wakristo walikuwa wamekaa wanasubiri mapesa yakuje, wangepiga makofi kweli kweli. Lakini Mungu amepanga siku hii anamchukua. Wewe na mimi hatujui siku yetu. Tajiri kumbavu alifikiri ataishi milele, alichukuliwa, leo yuko motoni. Yule vice president wa zamani kwa ndege anatarajia afike apigiwe makofi, ndege ikashika moto. Kwenye televisheni tuliona kabisa pesa zinachomeka, manoti. Swali ni, alichomoka na noti ngapi? Mimi na wewe tutabeba nini? Ndio swali kubwa. Kama hakuna la kubeba, hebu turudishe tumaini yetu mahali ambayo ni muhimu zaidi, mahali hazina ambaye hailiwi na nondo, hamna wadudu. Hivi vya hapa ni vya muda, wadudu watakula, tutakufa, taviwacha vikipiganiwa na wengine. Vya milele Mungu atatumainie hilo. Hebu tumuombe Mungu leo, tuwe na imani kweli. Ukisoma Ibrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia. Hakika ni kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Tunayoyaona ni ya muda, tusiyoyaona nafsi na roho ni ya milele. Ndio tunaambiwa ni kusadiki kabisa hata yale ambayo hatuoni. Hata hicho unayotarajia Mungu akupe na hauoni, sadiki. Pamoja na una matumaini ya madogo madogo, weka tumaini kubwa kwa Mungu. Tumaini la matumaini, tumaini lisilokufa. Ndio maana hatufi moyo, kwa sababu kuna uzima wa milele.
Vinavyoonekana vya muda tu. Mstari wa 6 hiyo Waebrania anasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Hauwezi mpendeza Mungu bila imani ya kweli. Imani kwa Mungu, sio imani kwa vitu. Imani kwa Mungu. Uhai wa mtu utegemee imani, utegemee vitu. Uhai wetu unategemea unacholisha roho yako na nafsi yako. Hiyo itaishi. Omba Mungu leo akuhurumie, anihurumie, anisamehe, akusamehe, na atupe neema ya kumtazama yeye, atupe neema ya kuweka tumaini letu mahali nondo na kutu hawaingii. Ukiweza funga macho yako, sema na Mungu. Omba Mungu akuhurumie. Omba Mungu akusamehe kwa mara ambazo umekosa kuweka tumaini kwake, ukiweka kwa watu au vitu. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga, wachawi, wameweka tumaini kwa wanadamu. Omba huruma ya Mungu, omba msamaha wa Mungu, ita damu ya Yesu kuosha na kutakasa. Mlilia anasema omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha utafunguliwa. Jiombee neema, anasema omba, jiombee neema ya kuishi maisha mazuri na matakatifu, ili Mungu aishi ndani mwako, ili tumaini hili la matumaini usilikose, ili uzima wa milele tusikose. Omba Mungu aingie ndani yako, mpe maisha yako, mwamini Yesu Kristo. Nakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa siku ya leo. Naomba msamaha kwa dhambi zangu na makosa yangu na msikilizaji wangu pia. Tusamehe mara zote ambazo tumeweka matumaini kwa wanadamu na kwa vitu, kwa pesa, kwa mali, kwa magari, kwa manyumba. Mungu, hivi vitu ni muhimu, lakini Bwana tusikose tumaini la matumaini. Hivi vitu ni vya muda tu. Tupe neema ya kuweka tumaini letu kwa vya milele, ili hapa duniani Bwana utufanikishe kwa ajili ya utukufu wako, na mwisho wa safari yetu tuwe naye mbinguni milele yote. Nazidi kuomba ukawa ukuta wa moto ukatuzingira, ukaishi ndani yetu katika utukufu wako wote, ukateketeza maovu yetu ndani mwetu, maovu yote ndani mwetu na katika kazi ya mikono yetu, ili Baba tuishi maisha yanayokupendeza, na ndio mwishowe tuje kuishi naye, tutembelee barabara za dhahabu, tupokee miili ambayo haifi, miili ambayo haiugui, tuwe naye tukijienjoy milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho, jisajili kwa mtandao huu wa YouTube kwa kubonyeza kile kidude cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umebonyeza, ili kila wakati fundisho linapeperushwa unapata ujumbe mdogo kwa simu yako ya mkononi. Pamoja na hiyo, natamani nikueleze tu, wakati huu wa COVID, wa lockdown, natumia simu yangu ya mkononi selfie video kurekodi. Kwenye selfie video, mkono wa kulia unaonekana kama ni mkono wa kushoto. Huu ni mkono wangu wa kulia, lakini kufanya ishara ya msalaba inawezekana ukafikiri ni mkono wa kushoto. La hasha, natumia mkono wa kulia. Mungu akipenda, baada ya COVID na lockdown ataniwezesha kupata mtambo mzuri wa kufanya recording ya mafundisho haya ili iwe sawasawa. Mungu akubariki, anibariki, tukutane kwa fundisho linalofuata. Asante na Mungu akubariki sana.